Ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa hii leo wakiwa wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo kati yao dhidi ya Namungo, mchezo unaopigwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na kama unavyoona mashabiki wako na vibe kweli kweli kuelekea kwenye hiyo game, na kumbuka zimebaki saa chache, mchezo unapigwa pale majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Bwana, mambo vipi?
Poa, fresh fresh baba.
Bwana fresh, unaitwa nani wewe?
Luka, naitwa Nurdin Mbalagani aka Mzee wa Gamondi.
Bwana, hili vibe hili siri yake ni nini?
Siri yake ni ushindi na kwamba hii Yanga haikwepeki kama kifo. Kila ulipo na yeye ipo.
Unatarajia nini kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Leo bwana ni ushindi. Sema ndugu zetu wamepata matatizo kidogo, mashabiki wao. Tutapiga 5G kama itapendeza. Unaweza kuongeza moja kidogo kwa ajili ya kuomboleza.
Kwa leo sita leo.
Sita kwa kawaida, tano kwa kawaida, ila moja hiyo kwa ajili ya kuomboleza.
Kwa kitu gani kinakupa kiburi namna hiyo?
Unajua kimbunga kikipita hakuna nyumba, hakuna miti ya vurugu, kwa sababu naamini bila Gamondi huwezi kulikwepa popote ulipo katika nchi.
Kwa bila Gamondi
Huwezi kulikwepa katika nchi.
kitu gani kinakupa hamasa namna hiyo ndugu yangu?
Lazima nipe na kikosi imara, na kikosi cha ukweli, najiamini kwamba mchezaji yoyote atakayecheza basi maafa kama kawaida.
Nani unatarajia leo awepo kwenye kikosi chako?
Kuhusu kikosi, na nitawapangia kikosi kile cha Elimeleki tu kinatosha. Kidogo tu kwa sababu unajua ndugu zetu kidogo wameongea sana. Tunataka tuwahurumie, tuwekee hata kina Zawadi Mauya ambao aliingia kipindi cha pili. Lakini kwa sababu wameanza basi nimwambia tumuombe Gamondi, akina mheshimiwa waziri wa nidhamu, kina Max waanze. Unaona waziri wa raha leo naanza kidogo akaingia kidogo kuja kutupa raha kwa sababu kuhamasisha kwamba maafa yapo na hii ndo kawaida ya dunia kwamba tunaishi
Kwa unatamani kuliona burudani ya mpira kutoka kwa Skudu?
leo Skudu Mungu akijalia kocha anaweza kaamukiza kidogo kuja yani kuwaburudisha wale ambao wamepata ajali. Sisi tushazoea burudani, manake kila Yanga kila mchezaji pale ana burudani. Na burudani ndo asili yetu. Kwa hiyo kama ataingia kuja kuomboleza maafa yaliyotokea na msiba aliyotokea, itakuwa vizuri kuwapoza wale machungu kidogo.
Bana, kila la heri.
Inshallah, inshallah. Karibu.
Ikodi inaitwaje hii?
Yepi?
Ikodi hiyo.
Hii hapa kodi nimelithishwa na babu yangu. Ananiambia ukienda uwanjani ukitaka ule unyabi, vaa hivi uchomekee chini, alafu ule kodi kama hii ya kichwani. Yaani ninatokelezea sana. Kama nilivyo unaniona kwanza nipo kama mtu wa ofisini yani. Yaani hapa nikiingia uwanjani hayupo mtu akuniuliza ushabiki gani. Nimekula kodi ya maana.
Na hii kuchomekea ni Skudu hii.
Hii sio Skudu bwana. Huyu ni Max Nzengeli mpia. Fundi wa mpira. Namba 7 mgongoni.
Tuambie unatarajia nini kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Namungo?
Leo mchezo bila shaka leo mchezo utakuwa mgumu ndio, lakini mimi kama timu yangu ninavyoikubali itafanya vizuri. Itafanya vizuri na tutapata ushindi. Na kama kawaida yetu inawezekana tukaishia pale tulipoachia. 5 zitasoma kama kawaida.
Namungo amekuwa wagumu kweli kweli kwa Yanga huyu.
Watakuwa wagumu wapi? Mkate mbele ya chai hakuna ugumu. Atatoa tu hata kama ataficha sana. Atatoa tu.
Ile safu ya ushambuliaji unatamani umuone nani leo?
Pale mbele pale kwanza kama kawaida yangu pale niwekee Mzize hapo, niwekee Musonda katikati pale niwekee mwanangu Azizi, au hata kama Azizi akianza benchi mwekee Zidane wa Bongo, anaitwa Zizo, fundi wa mpira, ana bleach kichwani, ukimuona tu uwanjani washabiki wote tunafurahi. Kwa hivyo yoyote yule, yani kwa kikosi changu akianza yoyote mimi ushindi upo. Mimi yani sina kusema ukimtoa mchezaji naanza kujisonya, mbona umemtoa? Sina hiyo. Anatoa mtu anaweka kitu. Na leo ningefurahi sana Skudu angecheza, kwa sababu nimemisi mambo yake yale ya uwanjani.
Kitu gani umemisi?
Nimemisi yale maskudu mapiano, sio yale. Kwa hivyo nimemisi, lazima Atokelezee kidogo uwanjani, tumemisi wachezaji toka amefika, amecheza mechi moja tu amemuumiza, wamemuonea donge, lakini tunashukuru amepona. Kwa hivyo uongozi wangu ungefikia kiwango ambacho kwamba muamini leo mechi angeanza au angetokea benchi.
Kwa yule shabiki wa Yanga ambaye yuko mtaani hajawahi kuja uwanjani, unamwambiaje kutokana na Yanga hii ya sasa?
Yaani namwambia kwanza nimpe pole, alafu pia sijui kitu gani kinambana asije uwanjani, kwa sababu nisijisemee mimi nashukuru Mungu kila mechi nakuja uwanjani kwa sababu nafasi ninayo na uwezo kidogo wa kipesa kwamba tiketi 5,000 10,000 ninaweza kulipa. Kwa hivyo siwezi nikamlaumu mshabiki mwenzangu kwamba upo nyumbani niseme we mzembe sio mshabiki kweli. Hapana, yeye ni mshabiki anapenda timu yake, sema mazingira yaruhusu. Lakini namwombea Mungu aliyokuwa nyumbani anayenitazama, ipo siku naye atakuja kuburudika uwanjani.
Kila la heri mwanangu.
Poa brother.
Haina.
Poa mwanangu.
Wanakuita nani wewe?
Ah, mimi naitwa Mnyalu mwanangu.
Unaitwa?
Naitwa Mnyalu wa Iringa huko mwanangu.
Eh bana, hiki ni nini hiki kwenye ndevu?
Chebe.
Au vipi?
Hey.
Kwa nini alafu huku umepigwa rangi za Yanga?
Mwanangu mimi sitaki maelezo mengi. Yaani mimi nashukuru siwahi fika Chamazi, leo ndio mara ya kwanza.
Kwa hiyo safari kutoka Iringa umekuja Chamazi kuja kuitazama Yanga.
Ah, mimi huko natafuta maisha tu, la nimeamua tu nifike hapa leo. Eh.
Kitu gani kimekuvuta wewe kuja uwanjani leo kuiangalia Yanga yako?
Ah, yaani nipo huku huku dafu nisiangalie, itakuwa ni vigumu.
Burudani ya Yanga unaionaje msimu huu?
Sina maelezo. Hebu soma jezi nyuma kumeandikwa.
Imeandikwa da pole.
Eh?
Imeandikwa pole.
Hii message send inamgusa yoyote, hata mimi mwenyewe nikifanya vibaya inanigusa. Na mtani wangu inamgusa, ndio maana nimeamua kuchapisha maandishi haya.
Kwa hiyo mtani unamwambiaje?
Yaani kwa matokeo yote atakayoyapata siku yoyote ile au matokeo yote atakayopata mimi yanakuwa yani ya huruma, yani nikipoteza mimi mwenyewe yani inaniuma. Kwa hiyo da pole, ina maana hata mimi mwenyewe ina maana yani mimi mwenyewe nikipoteza lazima nijionee huruma hata ila message send kwa mpinzani.
Au vipi?
Eh.
Bwana leo ngapi leo?
Sema mwanangu leo kipindi cha kwanza 2. Eh. Kipindi cha kwanza 2, leo 5 mtungi leo. Uhakika yani.
Yale yale.
Yale yale mechi 3 magoli 11.
Bwana huna huruma na wenzako.
Huruma mimi sina, mtu utakayeingia kwenye ligi tayari maana kipanda daraja kajipanga. Eh, kajipanga, kajiachia, kajipanga. Shida hamna.
Bwana kila la heri.
Na wewe pia. Naitwa Mnyalu wa Iringa huko mwanangu.
Eh bwana, hiki ni nini hiki kwenye ndevu?
Chebe.
Au vipi?
Eh.
Kwa nini alafu huku umepigwa rangi za Yanga?
Mwanangu mimi sitaki maelezo mengi. Yaani mimi nashukuru siwahi fika Chamazi, leo ndio mara ya kwanza.
Kwa hiyo safari kutoka Iringa umekuja Chamazi kuja kuitazama Yanga.
Ah, mimi huko natafuta maisha tu, la nimeamua tu nifike hapa leo. Eh.
Kitu gani kimekuvuta wewe kuja uwanjani leo kuiangalia Yanga yako?
Ah, yaani nipo huku huku dafu nisiangalie, itakuwa ni vigumu.
Burudani ya Yanga unaionaje msimu huu?
Sina maelezo. Hebu soma jezi nyuma kumeandikwa.